Na mtazamaji, acha ndio niko dakika za lala salama na viongozi wangu ambao nawashukuru sana kwa kuweza kutenga muda na kuweza kuyazungumza masuala muhimu sana, na wakituahidi kwamba bunge litakuwa na uwajibikaji utakaofaidi taifa na yale baadhi ya masuala ambayo labda yamekuwa katika baadhi ya miswada ambayo imeweza kubadilishwa na kuwa sheria. Pia vile vile Bwana Silvanus Osoro anasema kwamba ni taratibu ambazo zitafuatwa kuangalia kwamba tunarekebisha wapi. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa ameona hapa hapajakaa sawa, maoni yawasilishwe na vitafanyiwa kazi. Kuna kitu nimeuliza hapo mapema na nitaanza na Okango kabla nitakuja malizia na Osoro tukienda huko, maana najua Osoro ataanza kuliepa. Upepo huu wa kiongozi wa Azimio na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga kuwania uwenyekiti wa AUC na pia vile vile kuungwa mkono na serikali iliyo madarakani na mchakato mzima kupewa kwa kiongozi wa mawaziri kwamba tuendeshe kampeni na akaonesha kwa vitendo, na jana pia akasema, akatoa maneno japo hakuenda kinagaubaga, lakini alisema viongozi wote wa Afrika Mashariki washafiki kwamba watamuunga mkono kiongozi mmoja fulani.
Naam, naam. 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 Moja.
Kwa hiyo ili swala limebadilisha vipi siasa zetu na mambo yetu hapa nchini Kenya?
Rashid, ukweli ni kwamba siasa zishabadilika. Siasa zilibadilika wakati ambapo kiongozi wetu Raila Amolo Odinga alitangaza wazi kwamba ako na nia ya kuwania huo nyadhifa wa mwenyekiti wa AUC. Na wajua, mara nyingi Waswahili wanasema kwamba mti mkuu ukianguka wanandege huyumba. Lakini vile vile nchini Kenya unaona kwamba kwa sababu Raila Amolo Odinga ako na nia, ako na uwezo na ako na tajriba ya kumwezesha kuwa mwenyekiti, na amekuwa kwa muda mrefu sana ameshikilia siasa za Kenya, ameshiriki kwa njia moja au nyingine, akawafanya wengine wakawa wabunge, wakawa magavana. Hata huyo Osoro alikuwa rafiki yake japo alitoroka kidogo. Unaona wale ambao kwa mara nyingi wamemzoea Raila huenda hawatafikiria, huenda hawatasikia vizuri wakati anapotoka. Kwa hivyo itabidi watafute njia ya kujiwezesha kisiasa. Pili, kuna wale ambao walikuwa wanatumia jina Raila Amolo Odinga kuingia katika ofisi kwa kumpiga vita kisiasa, kumuita majina, mganga, yule sijui nani. Kwa hivyo ikiwa Mungu atamsaidia jinsi namwombea kiongozi wetu Raila, basi hawatakuwa na yule wa kumpiga kisiasa. Kwa hivyo pengine hawatachaguliwa. Kwa hivyo itabadilisha pakubwa siasa za Kenya. Lakini la muhimu ni kwamba serikali kwa vyovyote vile imejitolea kupitia Wizara ya Kigeni kwamba watafanya juhudi ya kuhakikisha kwamba wamempigia kampeni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupata ile kiti ya AUC. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kanuni za AUC ni wale viongozi waliochaguliwa, viongozi wa nchi, marais ndio wanashiriki katika uchaguzi. Kwa hivyo ni jukumu la kila nchi ambalo liko katika ile jumuiya kuhakikisha kwamba wamempigia mtu ambaye amejitokeza kura. Ndio maana unaona Rais William Ruto yeye amejitokeza baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumuomba kura yake, kwa sababu ni kweli kwamba Raila Amolo Odinga alimuomba Ruto kura, akasema mimi nitawania, wewe kama kiongozi rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atashiriki katika kupiga kura na kuomba kura yako. Vile vile akamuomba Museveni, rais wa nchi ya Uganda, kura yake, na ataendelea kuwaomba wengi. Lakini la muhimu ni kwamba utaanza kuona serikali na Raila Amolo Odinga wakishirikiana kwa kiwango hicho tu, sio kwa kiwango cha siasa za nchini, kwa kiwango cha AUC peke yake. Lakini kwa sababu sisi bado tupo upinzani na sisi tuko na jukumu la kuwakosoa kina Osoro, hatutashughulikia mambo hayo kwa kisiasa. Sio mambo ya Azimio, sio mambo ya Kenya Kwanza, lakini ni jambo la kitaifa, kwa sababu Raila Amolo Odinga atawakilisha taifa lake, atawakilisha bara nzima la Afrika, atawakilisha jumuiya ya Afrika nzima. Kwa hivyo Hatuwezi tukaleta siasa za nchi yetu, but ile ambayo tutafanya, tutasema ni kwamba tunamuombea, tunamtakia mema, lakini humu nchini viongozi watajitokeza pia.
Sema kitu kama viongozi kuna kitu cha kujifunza hapa, na kama viongozi siasa ilivyokuwa, mihemko ilivyokuwa, maneno yalivyokuwa. Tunajifunza nini nyinyi kama wabunge mnapokuwa mnarudi bungeni baada ya kuona kwamba kama alivyosema Okango, yule ambaye aliomba kuungwa mkono na yule ambaye alikubali kumuunga mkono, labda kwa ni watu ambao unadhani kwamba hawa ni ardhi na mbingu, licha kwamba wakati fulani walikuwa maswaiba wa karibu sana.
Ukweli ni kuwa ugomvi kati ya Azimio na Kenya Kwanza umepungua na inaonekana kama utaisha kabisa, kwa sababu wakati unaona viongozi hao wawili wanaongea na unawaona pamoja, wananchi wanachukua kuwa sasa hakuna vita tena na wanafanya kazi pamoja. Ukiona rais ana support anashika anaunga mkono Raila Odinga kuwa chairman wa commission ya EU, ni vizuri kwa sababu pia anafaa pia akimhitaji 2027 pia yeye amsupport kwa katika kiti cha urais. Na hii kwa maoni yangu mimi kama independent MP naona kama ni njia ya Raila Odinga kutoka kwa katika kung'ang'ania kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. Na sasa ni anafanya exit, polite exit. Lakini sasa ni kama anaenda wakiwa pamoja na rais.
Na hiyo kutoka labda kwa sekunde kadhaa kama nimlete Silvanus tumalize. Katika exit kwake unadhani kwamba kidogo kutagusa gusa watu baadhi?
Yeah. Sasa ni moja yote, hakuna opposition. Opposition sasa imemezwa na serikali. Hiyo ndio inamaanisha siku ya leo. Sasa labda sasa kuwe na opposition nyingine ambayo itatokea katikati ya serikali. Na imeanza kutokea kwa sababu saa hii unaona wajumbe wa UDA ndio wanaanza sasa kukosoa serikali yenyewe wao wenyewe, hata wanaongea kuliko wale wa Azimio. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa opposition itazaliwa ingine mpya. Sasa hakuna opposition, ishamezwa na serikali.
Cheza kumezwa.
Yes.
Naam. Kwa dakika mbili nikupe kama kiongozi ama kiranja wa wengi bungeni, unadhani kwamba haya kidogo yatatuona kwamba kutakuwa na bandika bandua katika serikali iliyokuwepo? Nafikiri umenielewa nikitumia neno kama hilo. Tutaona kwamba kidogo tutakuwa ondoa hapa, weka hapa, ondoa hapa, ama
Namaanisha hamna kitu kama hicho, hamna. Na hiyo get it from me. Maneno ya kama yale ambayo yalitokea wakati wa handshake ya kwamba kuna mtu atasimamishwa kazi, pengine turekebishe, huyu mwingine awekwe, hakuna kitu kama hiyo. Mheshimiwa Rais anafanya hivi kusupport Raila Odinga kama mzalendo. Haihusishwi maneno ya siasa. Kidogo wengi ndio wanasoma hayo mengi ati pengine ni handshake ya nyuma, maneno kama hiyo. Hapana. Yule ambaye alitaka kuwania kiti hichi ni Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu yeye ndio candidate, lazima uonyeshe kwamba uko willing. Kwa hivyo tuache kwanza kutazama kwamba candidacy ya Mheshimiwa Raila Odinga imetoka kwa William. Hapana. Raila Odinga ni mtu muungwana sana, ni mzee mpole, mzee anajulikana nchi mzima, anajulikana Afrika yote.
Umebadilisha maneno.
Nilikwambia, unaona?
Silvanus umebadilisha kauli.
Anajulikana kila mahali. Ni vile tu yeye mwenyewe ndiye alijitoa akasema kwamba mimi niko na interest ya hiki kiti ambacho nimeona kidogo kinanitazama tu kwa macho. Na kwa sababu mpiga kura wake ni Mheshimiwa William Ruto, ilibidi wazungumze kwa sababu ni mpiga kura inapigwa na marais. Kwa hivyo tusisome mengi katika siasa. Mheshimiwa Raila haji kwa serikali yetu. Kamwe haruhusiwi kwa sababu yeye hakuchaguliwa na wananchi. Yeye ataenda kuchaguliwa na marais katika kile kiti chake. Ile confusion ambayo itakuwa haitakuja kwetu UDA ama Kenya Kwanza. Confusion itakuwa kwa Azimio, kwa sababu sasa kila mtu anataka kumrithi. Ukitazama utaona Kalonzo anataka kumrithi. Ngilu sasa ameanza kutokea, alikuwa amejificha hii muda wote azungumzi, sasa ameanza kutokea. Oparanya pia anataka kumrithi, Hassan Joho anataka kumrithi. Kwa hivyo siasa, kuchemsha kwa siasa, kuchemshwa kwa siasa tu kutakuwa katika ile tunaita Azimio peke yake. Ndio itakuwa, kwa sababu sisi tuko na structure yetu. Ile kidogo Raila kawaida tu yake, hapo tu ndio namkosoa kidogo. Kawaida tu yake hii, uacha wale ambao wanamfuata kwenye mataa.
Wakati alienda kusalimiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, aliacha Kalonzo kwenye mataa, walimuona kwa runinga tu. Hii juzi tu hawako wanajua hiyo muda wote. Kwa hiyo Raila ni mpiga hesabu. Alipiga hesabu kitambo. Wakati huo alitangaza ikapata kila mtu by surprise. Sasa wameshindwa, wataingia sehemu gani? Ndio maana unaona kidogo vita ile tu itabadilika, ni hiyo vita ya kisiasa, ni nani wa kumrithi Raila Odinga. Lakini pia wanasahau, ndio urithi kiongozi kama huyo lazima uwe mtu wa bidii. Wewe huwezi kuwa kwamba kazi yako, kampeni zako ziko za kikabila, za area tu moja peke yake. Na nazungumza hivyo kwa heshima kubwa kwa rafiki yangu, nasema tu kwa rafiki yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kitazama kila weekend yeye ako tu kambani, ako tu kambani, na unataka kumrithi Raila Odinga. Raila Odinga ni kiongozi anatembea Kenya mzima, ako Mombasa, ako Western, ako wapi. Yule ambaye atamrithi Raila Odinga ndio vita iko. Lakini sehemu yetu hakuna vita. Lakini niseme ya mwisho, Raila Odinga ni mtu muungwana. Ni vile tu wakati ule wa campaign hatukuwa tunamsikiza vizuri.
Wajua Rashid walisema wameweka mitego pale State House. Rafiki yake Riggy G alisema ameweka mitego Raila asiingie.
Na ni kweli.
Riggy G alipomuona Raila na Ruto Uganda, mitego yalifanya kazi bana.
Wacha sasa nimueleze. Wacha nimueleze. Hapana, hapana, hapana. Hiyo sasa nakurekebisha kidogo. Lugha ya kisiasa ilikuwa kwamba ameweka mtego ya kwamba serikali yetu isiingiliwe na wale wa upinzani, na ni ukweli. Huo mtego bado upo. Serikali yetu, Raila haji. Raila ameenda tu, ameenda kutafuta kwa campaign, ameenda kutafuta campaign kwa marais ambao wanampigia kura.
Mtego unaonasa waliomo na wasiokuwemo.
Na niseme kwamba wakati ule wa campaign kulikuwa tuna kelele, hatukuwa tunasikiza huyo mzee vizuri.
Naam.
Lakini mzee muungwana ni muungwana kwa kuenda kule nje, sio muungwana katika nchi.
Mimi nafurahia sana. Huyu ndio Osoro ambaye nimemjua miaka hii.
Silvanus Osoro,
Katika nchi yetu yeye si muungwana.
Huyu ndio Silvanus nimemjua.
kiranja walio wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro, shukran sana kwa muda wako, shukran kwa kufika studioni.
Si muungwana.
Ndugu yangu Fredrick Okango ambaye pia vile vile ni katibu masuala ya siasa Azimio la Umoja wa Kenya, mbunge wa Gatundu North Bwana Elijah Njoroge, asante sana kwa kufika, ambaye aliweza kupata kama wale wagombea huru ambao waliweza kuwania na akaweza kupata kura. Mimi nafurahi kwamba tumeweza kuyazungumza mengi na mara kwa mara nitakuwa nawaalika ili tuweze kuyazungumza yanavyoendelea, lakini cha msingi Silvanus, ujue kwamba unapokuwa pale bungeni, Wakenya wanaangalia bunge lile kama litakalowasaidia kurahisisha mengi. Kwa hiyo mkienda, tafadhali mkachape kazi, kachapeni kazi, Wakenya wanatarajia bunge la kitaifa. Naitwa Rashid Abdalla, ni Kemal Pema Moyo.